Nataka kusema nini? Unajua watu tumekalili majina na ambacho wametuzidi wenzetu ni ile platform.
Mm.
Wenzetu wamejitengeneza mapema sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukija kwenye uhalisia sasa, tukikutana uwanjani, unajua mi nasema wanafanya vizuri, lakini inawezekana sisi tunafanya vizuri zaidi yao, lakini hatuna majina kuliko wao.
Mm. Mm.
Ndio maana wao wanaweza wakameki mkwanja zaidi.
Okay.
Kwa mfano, unaweza ukamleta hapo ukakuta unampandisha ndege na unamlipia tiketi, unamlipa almost 4 million, si ndio?
Yeah. Mm.
Lakini mimi wa Iringa mwenzio, labda nikikwambia milioni 2 na laki 5 unalalamika, unaomba bwana nipunguzie bwana, nina milioni 1 laki 8 au na milioni 1 laki 5.
Mm.
Kwa mfano mimi saizi Iringa, baadhi ya watu wengi wanasemaga ndo MC wa gharama, si ndio?
Mm.
Unasema MC wa gharama, nikikwambia nipe milioni 2 kwenye shughuli yako, sawa?
Mm.
Shughuli yako ina watu karibia 1000, eh?
Mm.
Nakwambia nipe milioni 2 laki 5 mpaka milioni 2. Ili nikufanyia kitu bora, kitu kizuri, ni lazima na mimi unilipe vizuri.
Mm. Vizuri.
Sasa wameshazoea kwamba ili mtu alipwe vizuri ni yule ambaye anatoka mbali.
Mm.
Unaona? Lakini ukija kuangalia, tukienda kwenye uhalisia wa kazi, Iringa tunavitu vyetu. Yaani Iringa unajua kuna amsha amsha, mtu anataka kwamba tukipiga matukio baada ya muda fulani mtu akitulia pale amechoka, yuko hoi, yani yuko shagala baga, ile jasho limemtoka mpaka kwapa zote zimefanya nini?
Yeah.
Zimechafuka. Watu wanapenda hivyo Iringa. Lakini wenzetu da hawapendi hivyo. Unaona?
Mm.
Ya, ni ile tu of course ya karibuni sana wageni waalikwa, kama ambavyo mnaona shughuli yetu. Yaani ni ile kuna ustaa fulani hivi. Lakini sisi kwetu tushazoea amsha.
Da, okay.
Watu wakiingia dude baada ya dude, dude baada ya dude.
Amsha amsha.
Watu mpaka wanakaa.
Da, okay.
Wakitoka pale miguu ifanye kazi vizuri, watu wameenjoy show. Watu wanapenda hivyo.
Da.
Unajua Iringa hatuna yani mitoko mingi sana tofauti na zetu da kila siku na mitoko mingi. Kwa hiyo watu wameshazoea hata wakienda kwenye shughuli ile normal tu.
Yeah.
Lakini sisi kwetu mtu kwenye shughuli anaona ndo out yake, na kija pale ni acheze, afurahi, kila kitu enjoy, ndo anajisikia fresh. Lakini wenzetu ambao wametuzidi nasi ni kweli platform wamejitengeneza mapema.
Mm.
Na sisi tumeanza sasa. Ukija ukiingia kwa mfano mimi kwangu kwenye Insta page yangu MC Kaka Mtumishi, utaona tumeweka matukio mengi na unaweza ukaangalia huyu MC yuko Iringa anapiga mpaka matukio mengi ya kitaifa. Mimi mwaka jana mwishoni kwa Arusha nimepiga tukio kubwa tu pale Arusha Moshono Garden.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanatuita mwezi huu pia mwishoni tarehe 31 nafikiri nitakuwa Mbeya, ukumbi mkubwa tu pale ndo nafanya nini?
Mm.
Napiga issue. Sasa watu wa mbali wakituita wanatulipa sawa, lakini wakati mwingine pia bado wanaona huyu kwa sababu ametoka Iringa.
Mm.
Yaani ikionekana mtu ametoka Dar ana package yake.
Ndo watu wana
Huyu anatoka mkoani ana package yake, kitu ambacho wakati mwingine inakuwa si.